Chama Clatous akihusika jumla na magoli 20. Chris Kope amefanikiwa kuvuka ndani aliko bull striker Meddie Kagere, ukiwa naye juu yeye na Chris Kope kama duo, no problem, hakuna tatizo. Alichokifanya ni kuvalisha kilemba kwenye kombe la Simba, amevalisha shada kwenye kombe wanalotarajia kukaribishwa leo kulitwaa. Anatoa na salamu zake kwa Shomari Salum Kapombe, lakini kwa Meddie Kagere ni wakati mzuri akirere tena kwenye kikombe cha wafungaji hatari. Chris Kope ametulia uzuri sana licha ya jitihada binafsi za Jonathan Nahimana. Hakuwa na namna yoyote zaidi ya kuwa shuhuda kama walivyopita mashuhuda, wakati Meddie Kagere akiweka ya nguvu imemkuta Chama. Pasi nzuri tena, yuko Shomari Salum Kapombe ameingia kwenye box. Chris Kope kufunga imekuwa si matatizo tena kwake, hana tatizo anapoiona milingoti mitatu. Chris Kope Mutshimba Mugalu, the animal, the most scariest animal in the squad and in the pitch right now. Rafiki mpya wa nyavu na adui mpya aliyetengenezwa kwa walinda mlango wa timu tofauti tofauti ligi kuu. Bao la 14 msimu huu na ni msimu wa kwanza. Atamfanya Hemedi Suleiman Morocco awaze zaidi. Alitamani kuituliza pressure, lakini mwendo ambao ulichomoka nao Shomari Salum Kapombe akaona isiwe shida, kapigilia msumari wa moto kwenye mfuniko wa kikombe cha VPL msimu huu. Jina lolokiwa ndani mpaka sasa ni la Meddie Kagere na the animal, the beast. Ndosha uliko Meddie Kagere. Chama, pasi nzuri sana ameipenyeza sasa ni Luis Miquissone. Amefika stendi, nauli ameacha nyumbani. Wameanza haraka. Luis Miquissone ndani aliko Shomari Salum Kapombe, Chris Kope! Achunguzwe Chris Kope Mugalu. Ana watu miguuni. Haiwezekani, anapenda kufunga tu. Chris Kope Mugalu ana Diego Armando Maradona kushoto, ana Pele, Edson Arantes Nascimento kulia. Wachezaji wa Namungo hawaamini, lakini mizimu ya magoli inatembea kwenye miguu ya Chris Kope. Game on! Wamepigwa shambulizi la kushtukiza, kama si shambulizi la aibu langoni. Chris Kope Mutshimba Mugalu, asisti ya pili ambayo imetengenezwa moja kwa moja na ikaenda ikamkuta kwa wakati mzuri sana eneo ambalo alikuwa amesimama, wala hakuhitaji kiongozi yoyote wa dini kuja kumpa mwongozo cha kufanya. Imepigwa V-pass, clear chance na akaweka goli. Mugalu ana watu, Mugalu ana mizimu ya wafungaji wakubwa mguuni. Ilikuwa ni jambo la muda tu. Magoli 15 sasa. Chris Kope Mutshimba, pasi nzuri aliko John Raphael Bocco kwenye penalty box, ni penalty. It's not over until it's over. Hauishi mpaka uishe kabisa. Wanasema Waswahili, mwenye nacho anaongezewa. John Raphael Bocco ndiye mwenye hatamu na mpira. Goli 15. Wa kuvuruga hili ni Jonathan Nahimana. Alikwenda akaflick vizuri sana akijaribu kutafuta njia kwenda ndani, na Steve Dua akalala Yombo na John Bocco. Tafsiri ya mwamuzi ni kwenye doti nyeupe. Concentration ya hali ya juu kwa John Bocco. Jonathan Nahimana ndiye kizingiti baina yake na Mugalu. Bocco! Captain Fantastic!
Scorer wa VPL, no doubt, no kwikwi, no kelele, ni captain wa heshima Chibaba JB John Raphael Bocco, bao la 16, na hakika linawatoa machozi baadhi, nina hakika limewafurahisha wengi. Tabasamu kwenye uso wa Mo Dewji ikithibitisha hilo. Amestahili kwa muda ambao amecheza, ametoka bench. Hili ni tukio ambalo limeamua hatima yake. Takwimu tayari zilikuwa zikimbeba Chris Kope Mutshimba Mugalu. Ni moment ya aina yake kwa JB 2-2. Meddie Kagere akimpa kongole, vivyo hivyo Haruna Shamte